Na mtazamaji, karibu tuangazie taarifa za spoti. Timu ya soka ya Friendzone imefuzu awamu ya 16 bora ya ngao ya SportPesa kwa kuduaza chuo kikuu cha Zetech mabao 2-1 kwenye mchuano ambao ulichezwa ugani Camp Toyoyo. Mabao ya Friendzone yalitiwa kimiani na Simon Buru na Peter Mwacha, huku bao la Zetech likifungwa na Donald Owiti kunako dakika ya 36. Kwingineko, timu ya Vihiga United ilifuzu raundi hiyo ya tatu kwa kuilaza timu ya Vegpro mabao 4-0, huku Sofapaka ikiandikisha ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Babadogo.
We knew they were more energetic, they are younger than us. Most of us are former players, but we counted on our experience more so, and we got it right. It's a motivational goal. It gives me the strength to work so that the next level we come, we're going to face a stiffer opposition, we can be able to match them. Yep.
We tried, but they were a good team also, yeah, full of experience. We have to learn some one or two things from them.
Na timu ya Equity ililaza chuo kikuu cha Strathmore alama 62-33 katika mechi kuu ya mpira wa vikapu upande wa kinadada ambayo ilichezwa katika chuo kikuu cha USIU jijini Nairobi, huku timu ya Emiba ikilaza chuo kikuu cha Zetech alama 37-32 kwenye mchuano wa daraja la kwanza upande wa wanaume. Katika matokeo mengine ya siku, timu ya Thunder ililaza timu ya chuo kikuu cha KCA kwa alama 58-44 upande wa wanaume, huku timu ya Storms ikilaza Masaku Sparks kwa alama 55-35 upande wa kinadada.
Prepared well, but I think we didn't gel properly this game, so that's why we struggled to win. But the team form was at its best for now.
We scored 37 points in 4 quarters, and our target is like 80 points. So I think we played badly today.
We look forward to scoring at least 80 points and above, given the fact that where we are headed to, there's higher competition.
And my team played well. I think I can say they followed my instructions all the way up to the end, and that made the game to be very easy for each and every player who got a chance of playing.
Timu ya Mean Machine ndio mabingwa wa makala ya tatu ya kombe la Embu Sevens. Machine ililaza Kenya Harlequins katika ama kwa alama 12-5 kwenye fainali ambayo ilichezwa katika uwanja wa Moi mjini Embu. Harlequins ililaza Strathmore kwenye nusu fainali alama 15-12 na kufuzu fainali, huku Machine ikibandua nje Vandals RFC kwa alama 14-7.